Hakuna gumu kwako. Hey! Ulitembea juu ya maji. Hey! Wafanya njia pasipo na njia. Mwambie Yesu yuko hapa. Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribisha tena katika siku ya leo ambayo Bwana ametupa kama neema kukutana katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Kumbuka tuko katika mwisho mwezi wa sita, manake tunamaliza awamu ya kwanza, manusu ya kwanza ya mwaka 2024. Leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana unaosema wewe ni mshindi. Mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, na leo Mungu amenituma nihakikishe kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi lazima ashinde katika maisha yake ya kila siku anayoishi. Yamkini unapita kwenye changamoto kwenye eneo lako la kazi, usiogope, yuko Mungu aliyenituma. Yamkini unapita kwenye changamoto katika eneo lako lolote la kimaisha, chochote unachokifanya ambacho adui akaweka mkono wake na kukusababisha kuona kuna ugumu wa namna yoyote, leo Mungu amenituma katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, utashinda tu katika jina la Yesu. Naomba uambatane pamoja nami sasa tunapoenda kuanza kipindi hiki kwa njia ya maombi, na Mungu aliyenituma jioni ya leo atakuhudumia katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mkono wako ukapate kugusa maisha ya mtazamaji wangu popote alipo katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mkono wako ukamguse yoyote anayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi katika siku ya leo. Mungu usimpungukie, akaguswe na mkono wako na akapokee anachokitaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe. Kumbuka hii ni saa ya ushindi, saa yako ya kumwona Mungu katika maisha yako, saa yako ya kushinda kila aina ya changamoto unaopitia katika maisha yako ya kila siku. Yuko Mungu aliyenituma atakayekuhudumia, na yeye amenituma nikwambie ya kwamba usiogope. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi. Leo utashinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mkono wa Mungu uko hapo ulipo kukuhudumia, na utashangaa namna ambavyo ulikuwa unaona mwanzoni, na baada ya kuisha kwa kipindi hiki utamshangaa Mungu. Nataka tuende moja kwa moja tukaangalia ujumbe wa neno la Mungu ambao Bwana ametupa katika siku ya leo. Uwe na uhakika Mungu aliyenituma hatakuacha, katika jina la Yesu atakuhudumia. Nataka tuangalie ujumbe unaosema wewe ni mshindi. Pendwa mtazamaji, wewe ni mshindi, na kuhakikishia utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Yote unayoyaona leo utashinda katika jina la Yesu. Nataka tukaangalie neno kutoka kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 37 na wa 39. Mstari wa 37 na wa 38. Neno linasema hivi: lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38 anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo, hakuna kitakachotuzuia tushinde. Na leo neno linasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hii maana yake ni kwamba hakuna mahali ambapo maandiko yanaonyesha kuna sehemu tunaweza tukashinda. Maandiko yanatuthibitishia kwamba katika mambo yote, pendwa mtazamaji, inawezekana umeshinda ukafunga ndoa ukafurahia kwa sababu umeshinda. Maana siku hizi swala la kuolewa na swala la kuoa sio jambo jepesi, ni jambo linalohitaji mkono wa Mungu. Ukafanikiwa kuoa, ukafanikiwa kuolewa, lakini bado ukajikuta unapitia kwenye changamoto kubwa ndani ya ndoa. Wako watu wengi wamewahi kunitafuta, wananishirikisha machangamoto mengi ya ndoa.
Inawezekana wewe ndoa yako haina changamoto, lakini kuna mwenzako mwingine ndoa yake ina changamoto kubwa. Lakini inawezekana wewe unanitazama na kunisikiliza, unapitia kwenye changamoto ya ndoa. Lakini wengine ndoa zao zimekuwa zina amani, lakini wana changamoto ya uzao. Mungu amewapa ndoa nzuri. Kama wewe binti umepata kijana mzuri, kama wewe kijana umepata binti mzuri, ana sifa zote, lakini wana changamoto ya kupata watoto. Neno linasema katika kitabu ambacho tumekisoma cha Warumi, anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Huyu ni Mungu anayezungumza kupitia kitabu cha Warumi. Anasema katika mambo yote. Hajasema tufunge ndoa alafu tukose watoto. Hajasema tufunge ndoa alafu tukose amani ndani ya hizo ndoa. Maana yake hiko akifanani na kitu ambacho Mungu anakizungumza katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 37. Anasema katika mambo yote. Nami nimekuja kukwambia wewe unayenitazama, yamkini umeshinda ukapata kazi, lakini kazi yako imekuwa haileti mafanikio. Yamkini umeshinda, umefungua biashara, ulikuwa unatamani ufungue biashara na umeweza kufungua biashara, lakini biashara yako imekuwa ikizaa mapooza, mambo yamekuwa hayaendi vizuri, hakuna wateja kwenye biashara. Yamkini ndio umepata biashara, na wengine mmejaribu kutafuta mitaji na mitaji ili biashara zenu zikae katika hali nzuri, lakini mambo yamebaki yakiendelea kuharibika. Leo Mungu amenituma nikwambie, leo utashinda kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Neno linasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ngoja niingie kwenye mambo machache, nikuonyeshe vitu vichache. Kitu cha kwanza, vitu vichache nataka nikuonyeshe mambo ya msingi unayojua, unayopaswa kujua ili ujue kwamba wewe ni mshindi. Kuna mambo ya msingi nataka nikuonyeshe. Jambo la kwanza, maisha yako yalikwisha kupona pale msalabani. Maana yake kila kitu kilikwisha pale msalabani. Soma pamoja nami kitabu kile cha Isaya, Isaya 53 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi katika Isaya 53 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake ni kwamba umepona katika lango lako la uchumi, umepona katika lango lako la afya, umepona katika lango lako la ndoa, umepona katika lango lako la uzao. Na ndio maana neno linaweka wazi kabisa kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hatujapona eneo moja alafu eneo lingine tukaendelea kuteseka. Hatujapona eneo la uchumi alafu eneo la uzao tukaendelea kuteseka. Hatujapona eneo la kufunga ndoa alafu eneo la amani katika ndoa likakosekana. Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake tumepona kwenye mambo yote. Pendwa mtazamaji wangu, kumbuka neno hili. Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na ndio maana nimekuja kuambia mambo unayopaswa kujua ya kwamba wewe ni mshindi. Jambo la kwanza, Yesu amekwisha kuyamaliza yote pale msalabani. Hivyo maisha yako yamepona. Haupaswi kuteseka na kitu chochote. Haupaswi kuugulia moyo. Haupaswi kuhuzunika ndani ya moyo wako kwa sababu ya vitu vinavyoendelea, kwa sababu Yesu amekwisha kuyamaliza kila kitu pale msalabani. Kila kitu kilikwisha. Na ndio maana neno linatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na ndio maana Yesu akiwa anahitimisha safari yake pale msalabani alisema imekwisha, imekwisha. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie wewe ni mshindi. Warumi anatuambia katika mambo yote tunashinda kwa sababu yeye ametupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, unanitazama popote ulipo, tafakari ndani ya moyo wako, kitu gani kimebaki kwako kinachokufanya wewe leo usiwe mshindi? Yuko Mungu aliyenituma nikwambie kwamba katika mambo yote Mungu amekwisha kukushindia. Mungu amekwisha kusimama na kukutetea. Haistahili chochote kuyatesa maisha yako, iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto za uchumi, ama hali yoyote ambayo shetani ameipandikiza katika nafsi yako, ama watu wabaya wanaofanya kazi chini ya mamlaka za giza. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaishi, lakini kuna vitu vimepandikizwa na maadui na watu wengine ndani ya maisha yao. Kidogo kidogo vinakula maisha yao, vinakula uchumi, vinakula afya ya mwili, vinakula amani ndani ya nyumba yake.
Hiki kinaharibika, hiki kinaharibiwa, kwa sababu kuna kitu kimepandikizwa ndani ya nyumba yake, kinaharibu taratibu taratibu. Akishangaa anaona mabadiliko makubwa, mambo mabaya yanaendelea kuongezeka katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimepandikizwa. Neno linasema katika mambo yote, maana yake kila kitu kinachoendelea katika maisha yako lazima leo kishinde katika jina la Yesu. Iwe ni mkono wa mwanadamu, lazima leo ushindwe. Iwe ni nguvu za giza, lazima leo zishindwe. Iwe ni mapepo, lazima leo yashindwe. Na ninatamka katika jina la Yesu, kila mahali ambapo mapepo yametumwa kuharibu maisha ya mtu huyu anayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, nguvu za Mungu zikaanza kukamata hayo mapepo yanayokamata, yanayosumbua maisha yetu, ninayakamata kwa jina la Yesu. Ninapotamka katika jina la Yesu, kuna mapepo yanakamatwa, kuna nguvu za giza zinaharibiwa, kuna mkono wa mwanadamu unakamatwa katika jina la Yesu. Moto unapita kwenye kila nyumba ambapo kipindi cha Saa ya Ushindi kimewekwa. Haleluya! Yuko Mungu aliyenituma. Yuko Mungu aliyenituma. Nami nakuhakikishia leo, mpendwa mtazamaji wangu, utashinda katika jina la Yesu. Jambo la pili, nataka tukaombe. Jambo la pili. Jambo la pili, mpendwa mtazamaji, nimekwambia jambo la kwanza, maisha yako yamepona. Jambo la pili, washindi huwa waogopi. Ngoja nikwambie, shetani ametumia njia ya kuwatisha watu, lakini Mungu amenituma nikwambie jambo la pili, washindi huwa hawaogopi. Na kuanzia leo hautaogopa kwa sababu wewe ni mshindi. Hautaogopa magonjwa kwa sababu umeshinda magonjwa. Hautaogopa kufeli kwa sababu wewe sio sehemu ya watakaofeli. Hautaogopa kwa jina la Yesu kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu maneno ya wanadamu hayatakuwa sehemu ya kukutisha, kwa sababu wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Pendwa mtazamaji, wewe ni mshindi. Hautaogopa sauti za wanadamu. Hautaogopa vitisho vya watu wanaosema utanijua mimi ni fulani. Hautaogopa. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Nehemia. Soma pamoja nami kitabu cha Nehemia mlango ule wa 6 mstari wa 11. Mpendwa mtazamaji, neno nasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Hili ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Nehemia mlango wa 6 mstari wa 11. Huyu ni mtumishi wa Mungu Nehemia alipoamua kwenda kuujenga ukuta wa Yerusalemu, waliinuka maadui wakaanza kumpelekea vitisho. Ndio maana nimetumwa nikwambie mpendwa mtazamaji, washindi huwa hawaogopi, huwa hawaogopi. Na kuanzia leo wewe utafanyika mshindi. Nataka nikuhakikishie, maneno ya maadui zako hautayaogopa tena. Vitisho vya wachawi hautaviogopa. Vitisho vya watu wanaojifanya kwamba wana nguvu za kuharibu maisha yako hautaziogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mshindi. Washindi hawaogopi, washindi hawaogopi. Nehemia anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Maana yake mimi ni mshindi, nawezaje kukimbia? Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha Saa ya Ushindi. Kazi yake kubwa ni kuwafanya watu kuwa washindi katika maisha yao ya kila siku. Nataka nikuachie mpendwa mtazamaji wangu, Mungu amenituma nikwambie, kuanzia leo hautaogopa. Hautaogopa maneno ya maadui zako. Hautaogopa wanaosema tutakuona, tutaona kama utaenda mahali, tutaona kama utafika, tutaona kama utaendelea, tutaona kama hiyo kazi utafanya. Nataka nikwambie maneno hayo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyekutamkia maneno mabaya kutaka kuachilia laana katika maisha yako, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Kila aliyesimama kinyume nawe, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zitasimama kinyume naye kuhakikisha hicho alichokitamka juu yako kinageukia juu yake. Hicho alichokitamka juu ya watoto wako kinamgeukia. Hicho alichotamka juu ya kazi yako kinamgeukia. Hicho alichotamka juu ya biashara yako kinamgeukia. Na wewe utasimama na kufanikiwa, na wewe utasimama na kuendelea mbele, kwa sababu Mungu anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Mpendwa mtazamaji, anza kuyatafakari maisha yako. Anza kuyatafakari maisha yako. Anza kuyatafakari maisha yako. Ni jambo gani gumu kwako ambao ulikuwa unatamani kuona mkono wa Mungu? Jambo gani gumu kwako ambao ulikuwa unakukatisha tamaa? Jambo gani kubwa kwako ambao linakuumiza moyo? Inawezekana Umepita kwenye changamoto zilizokufanya mtu wa Mungu ukajikuta unatoa machozi, lakini neno linasema katika kitabu cha Warumi ambayo tumesoma, anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni Mungu aliyekupenda. Mpendwa mtazamaji, akaachilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi ili kikusaidie popote ulipo. Haijalishi unapita kwenye changamoto namna gani, haijalishi umetafuta kazi kwa muda mrefu umekosa, leo utashinda tatizo lako la kukosa kazi. Haijalishi unateseka na ugonjwa wa HIV, leo HIV itakuachia kwa jina la Yesu. Haijalishi umekutwa na uvimbe ndani ya mwili wako na ukaambiwa uvimbe huo unatokana na kansa, nataka nikuhakikishie yuko Mungu aliyenituma. Leo kansa itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umepata tatizo lililosababisha miguu yako ikavunjika. Haijalishi unapita kwenye matatizo ya moyo, ugonjwa wa moyo, nataka nikuhakikishie yuko Mungu atakayekusaidia. Haijalishi figo zako zimefeli hapo ulipo na unashindwa kufanya maisha yako kwa amani kwa sababu figo zako zimefeli. Nataka nikwambie Mungu amenituma nikwambie leo utashinda kwa sababu wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Leo utashinda magonjwa, mpendwa mtazamaji wangu. Haijalishi walipanga njama wakakufukuzisha kazi na leo unaendelea kuteseka ukiwa huna kazi. Washindi hawaogopi. Leo utashinda mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo. Yuko Mungu aliyenituma. Yuko Mungu aliyenituma. Nikuhakikishie hautaumaliza huu mwezi unaokuja, mwezi wa 7, pasipo kumwona Mungu katika maisha yako, pasipo kumwona Mungu katika hitaji lako, pasipo kumwona Mungu ndani ya ndoa yako, pasipo kumwona Mungu ndani ya kazi yako, pasipo kumwona Mungu ndani ya hitaji lako. Hitaji lako ni nini? Nataka Mungu akupe kazi. Mungu atakupa kazi katika jina la Yesu Kristo. Dakika hizi chache nataka nikushirikishe kupitia namba unazoziona kwenye TV yako 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22. Tuma message yako sasa hivi, andika maneno haya: nimeshinda vita. Kama uko mkoa wa Mbeya, kama uko mkoa wa Mwanza, kama uko Morogoro, unasema nimeshinda vita toka Mbeya, nimeshinda vita toka Shinyanga, nimeshinda vita toka Arusha. Andika message yako, alafu kisha sema nimeshinda vita toka mahali fulani. Sema nimeshinda vita ya magonjwa, nimeshinda vita ya umaskini, nimeshinda vita ya kukosa kazi, nimeshinda vita ya magonjwa katika mwili wangu. Tuma sasa hivi, sema nimeshinda vita ya kuteseka na nguvu za giza. Tuma sasa hivi message yako tunapojiandaa kuingia kwenye maombi. Dakika hizi chache tunapoungana na mwimbaji huyu, nataka nikuhakikishie Mungu aliyenituma atakuhudumia. Tuma message yako sasa hivi, sema nimeshinda vita toka mahali fulani, nimeshinda vita ya magonjwa, nimeshinda vita ya umaskini, nimeshinda vita ya kuteseka na nguvu za giza. Tuma hiyo message yako sasa hivi, jiunganishe na kipindi cha Saa ya Ushindi. Hii madhabahu ambayo Mungu ameachilia itakuhudumia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Gumu kwako. Hebu inua mikono yako mwambie Yesu. Yesu, hakuna gumu kwako. Yesu, kuta za gereza zatikisika.
Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Inua imani yako, mtazame Mungu aliyenituma. Mungu amenituma nikwambie leo wewe ni mshindi. Nami nakuhakikishia utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, elekeza madhabahuni pa Bwana. Maana yake elekeza kwenye TV yako. Afu mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako. Amini Mungu atakugusa hapo ulipo. Na kama unaona unaweza ukashika TV yako, shika TV yako. Yuko Mungu atakayetuhudumia, atakayekuhudumia popote uliko. Rimandarabosaka, rikandarabosaya ramako koriando, korianda rabaseketere limashanda. Nguvu za Mungu zinakugusa hapo ulipo. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, kona Mungu unakugusa hapo ulipo, na kila kilichofunga maisha yako kwa kutokana na nguvu za giza kinaharibiwa sasa hivi ninapotamka maneno haya. Kona Mungu unagusa na kukufungua. Kona Mungu unakugusa na kukufungua. Nguvu za giza zinaachia maisha yako. Nguvu za Mungu zinakutakasa hapo ulipo. Kila kilichosimama kinyume nawe kinaharibiwa. Kona Mungu unapita katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanapigwa na kuachia nafsi yako. Nguvu za giza zinapigwa na kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto kwenye lango la nyumba yako. Naachilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Moto unapita kuteketeza mkono wa mwanadamu uliosimama kinyume na mafanikio yako, mkono wa mwanadamu uliosimama kinyume na uchumi wako, mkono wa mwanadamu uliosimama kinyume na afya yako, katika jina la Yesu. Roho za mapepo zinapigwa na kuharibiwa. Roho za giza, roho za uchawi zinateketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Rikandara bosaka, ramandara mayando, korianda rabosaka, rikandara bosaya, rika koriando robosaka, moto unapita, rikandara bosaya, koriando robosaka, rikandara bosaka, rika koriando robosaya, ramandara mayando, rikandara bosaka. Moto unapita kwenye lango la nyumba yako, moto unapita kwenye lango la biashara yako, kazi yako inaachiwa. Rikandara bosaka, ipo nguvu imeachiliwa kwenye malango yako, ipo nguvu imeachiliwa kwenye kazi yako, ipo nguvu imeachiliwa kwenye hiyo nyumba. Kuanzia sasa mapepo hayatakuwa sababu ya mateso katika maisha yako. Nguvu za giza zinaondoshwa, zinaharibiwa. Hiyo moto unapita, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mama huyu, toka kwa baba huyu, toka kwa mtoto huyu, toka kwa binti huyu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinakuachia, nguvu za giza zinaondoka, mapepo yanaripuliwa, huo moto unapita, moto usiozimika. Rikanda rabosaka, korianda rabaseke, rimanda ramayando, korianda rabasaya, rabako korianda, moto unapita kwako. Wewe unayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, mwambie Mungu asante, unanigusa hapa nilipo. Mkono wa Mungu unakugusa, unagusa hitaji lako, hitaji lako la ndoa, hitaji lako la uzazi, katika jina la Yesu. Wakati naendelea na maombi, gusa mahali ambapo panakuma, weka mkono wako. Kama unahitaji mtoto, weka mkono wako kwenye tumbo. Ipo nguvu imeachiliwa katika jina la Yesu. Rikandarabosaya, korianda rabasaka, rikandarababayando, korianda rabasaya. Moto unapita kwenye hilo tumbo katika jina la Yesu. Uzazi wako unaachiliwa. Moto unapita kwenye huo mwili katika jina la Yesu. Nafsi yako inaachiliwa. Mapepo yanapigwa na kuharibiwa. Toka kwenye nafsi yake, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa moyo, pokea uponyaji. Ugonjwa wa kansa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. HIV inaharibiwa, kansa inaharibiwa, uvimbe unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima. Kila malazi ndani ya mwili wako yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu nakugusa hapo ulipo, mkono wa Mungu nakugusa hapo ulipo. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji. Umefanyika huru kuanzia sasa. Mpendwa mtazamaji, kumbuka hii ni Saa ya Ushindi na kipindi hiki kitakuwa cha baraka kwako. Pendwa unayenitazama popote ulipo, ukiwa umejiambatanisha na sadaka yako. Sadaka ni sehemu muhimu sana inayotuunganisha kati yetu sisi na Mungu. Tuma sadaka yako sasa hivi kupitia namba 0718 47 29 49. Lakini pia tuma sadaka yako kupitia namba 0749 25 93 22. Namba ya kwanza ni namba ya Tigo Pesa, lakini namba ya pili ni namba ya M-Pesa.
Tuma sadaka yako sasa hivi, mpendwa mtazamaji, popote ulipo. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kwa gharama, na neema hii usiache ikakupita bure. Kuna watu wanafikiri kila kitu cha kumwambia Mungu tu asante, nimebarikiwa, lakini hawako tayari kujiunganisha kupitia sadaka zao kabisa. Alafu anataka umuone Mungu awatendee mambo makubwa. Kumbuka, waliofanya mambo mabaya katika maisha yako wametumia sadaka, wametoa sadaka kwa miungu ya giza ili ipate kukutesa wewe unanitazama popote ulipo. Nawe tumia sadaka yako, jiunganishe na madhabahu hii ya Saa ya Ushindi. Watu wengi wamemwona Mungu kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Siku moja nitaleta shuhuda ambazo zimenifikia mezani kwangu. Lakini pia wewe unayenitazama, nataka leo uwe na ushuhuda. Kama ulikuwa unatafuta kazi, upate kazi. Kama ulikuwa unataka chochote, Mungu akufanyie. Kama ulikuwa unataka mafanikio, Mungu akufanyie. Tuma sadaka yako sasa hivi kwa namba 0718 47 29 49. Ni namba ya Tigo Pesa. Lakini tuma kupitia namba 0749 25 93 22. Ni namba ya M-Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako. Nataka nikakutamkie baraka. Wewe unayetuma sadaka yako, Mungu akubariki katika jina la Yesu, na kila unachokitaka katika jina la Yesu Mungu akakutendee sawa sawa na imani yako. Kama ulivyonyosha mkono wako ukamshukuru Mungu kwa sadaka yako, na Mungu akanyoshe mkono wake akaguse kazi yako. Mungu akanyoshe mkono wake akaguse ndoa yako, akaguse kazi yako ya ufugaji, na chochote unachokifanya kikaanze kukuzalia matunda, kwa sababu umejiunganisha na madhabahu ya Bwana, na lazima madhabahu ya Mungu ikufanikishe. Mpendwa mtazamaji, amini Mungu aliyenituma kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Wakati huu nataka nikaombe na yule ambaye alikuwa pamoja nami hata mwisho wa kipindi hiki na sasa hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nataka nikaombe pamoja naye aweze kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo mpendwa mtazamaji, ikiwa umeokoka umerudi nyuma, ama hujaokoka kabisa, fuata sala hii. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako kwa toba, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu kile cha uzima wa milele. Ninakukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Naomba neema yako inisaidie nipate kudumu kwenye wokovu na dhambi isinishinde tena. Kuanzia sasa najikabidhi niwe wako maisha yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pendwa mtazamaji, uliyesema maneno hayo pamoja nami, uwe na uhakika umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikakuombee. Pendwa mtazamaji, hapo ulipo, weka mkono wako kwenye moyo. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki baba huyu, mama huyu na kijana huyu na binti huyu aliyefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi katika siku ya leo. Mkono wako katika jina la Yesu Kristo ukapate kuyatenda yote anayoyataka katika maisha yake. Ikiwa anataka kazi, ukampe kazi. Ikiwa anataka kuona mafanikio kwenye biashara, akaone mafanikio kwenye biashara. Ikiwa anataka ndoa, ukampe ndoa. Ikiwa anataka amani, ukampe amani. Mungu aikumbuke hiyo sadaka unaituma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Pendwa mtazamaji, kumbuka kipindi hiki kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 jioni na marudio yake Jumapili saa 9 mchana. Wakumbushe na wengine. Mungu akubariki. Uwe na siku njema ya baraka. Uwe na siku njema ya baraka. Amen.